Kuja kulipiza kisasi changu.
Na hicho kisasi chako hautofanikiwa.
Hapana, inawezekanaje hiyo?
Hey, dada katoka wapi huyu?
Hata mimi sielewi ndugu wangu.
Kaka samahani, una shida gani? Mbona kama unakimbizwa?
Dada, nilikuwa na mwenzangu. Tumetokewa na mtu sijui jini sijui mchawi. Hatuelewi hata ni nini. Watu umepotezana huko.
Okay, sawa, twende kwanza nyumbani ukapumzike.
Haya, sawa dada.
Kile ni nini?
Ile ni sweta langu lile. Sijui hata limenitokaje.
Hapana kaka, usikate. Hapana.
Sawa. Sawa.
Samahani, nakuomba unisamehe, unisamehe. Nakuomba unisamehe, unisamehe. Sijafanya kitu mimi. Tafadhali. Nakuomba jamani. Sitarudia, sitarudia. Nakuomba unisamehe, unisamehe. Sijafanya kitu mimi.
Lazima ufe.
Tafadhali. Nakuomba jamani. Sitarudia, sitarudia.
Na hicho kisasi chako hautofanikiwa.
Nakuomba unisamehe. Sijafanya kitu mimi.
We mwanaume njoo.
Haya mke wangu.
Natoka. Nimekuacha unaosha vyombo. Nachelewa kurudi. Nikute umeivisha. Ole wako nikute hujapika.
Haya mke wangu, nafanya.
Harakisha. Hebu nenda huko wewe.
Naam, nani tena kanjua huku?
Njoo. Cheche kule.
Sisi kufika.
Chendu, najua wewe mzuri.
Acha mambo hayo. Nataka mimi niambie tu mapema na niende nyumbani.
Chendu, najua wewe mzuri sana.
Mimi niachie bana. Niambie tu ulichoniita niende nyumbani mapema.
Chendu, najua mimi nakupenda mwenzio.
Ah, mimi mama kashanikataza.
Chendu, jamani, mimi mwenzio nakupenda.
Niachie bana, mama kashanikataza.
Jamani Chendu, mimi mwenzio nakupenda. Chendu, wewe naye kama mtoto.
Mimi mwenzio naona aibu bana, mimi ngoja niende nyumbani.
Kanifikirie basi.
Labda nitakufikiria.
Mtaalamu, nimerudi tena. Ile dawa ilifanikiwa.
Nina imani na dawa yangu dada. Sijawahi kufeli hata siku moja kwenye dawa zangu. Na nilikupa dawa wewe hujawahi kufeli hata siku moja kwenye mambo yako. Na ninakuona kuna kitu kingine kilichokurudisha kwangu. Sio kunipa ile shukrani ya hiyo dawa. Naona unataka utajiri kijana, na unataka utajiri binti yangu. Nimekuona unahitaji utajiri sana na unahitaji pesa nyingi sana. Na imani pesa utazipata, ila ukizingatia masharti yangu hakuna kitakachokushinda. Ila ukifeli kwenye masharti yangu utajuta maisha yako yote na usirudi kuomba msaada kwangu tena. Nitakupa dawa moja itakayokusaidia wewe kuwa tajiri, na ina masharti mawili tu. Sharti la kwanza, unatakiwa kutoa kafara ya damu. Na sharti la pili, utakapotoka hapa kwenda nyumbani kwako, kwenda mikwenu, unatakiwa usio. Ila ukikosea sharti hata moja kati ya hayo, mimi naona ni mepesi niliyokupatia. Sina msaada mwingine.
Mganga, nipo tayari kumtoa kafara hata kama ni mume wangu.
Unanifurahisha sana binti yangu kwa ujasiri wako ulionao. Lakini anayetakiwa hapa kutolewa kafara sio mume wako. Ni kijana wako yule mmoja unayempenda sana.
Kama uliweza kunusurika utotoni, saizi sitokuacha salama.
Hii ndoto ina maana gani? Na nini niliyemuota nani?
Naomba usishituke, na ndio anayetakiwa hapa. Kama unahitaji utajiri, toa kafara ndipo upate utajiri.
Mganga, kwani hauna sharti lingine?
Binti yangu, masharti yangu huwa nikitoa yabadilishwe hata siku moja. Na katika masharti niliyochagua nikaona ni mepesi ni hayo masharti. Je, ningekwambia uende polini ukanitafutie roho ya simba ungeileta? Sasa nikisema sharti moja huwa sipendi kupingwa. Kama upo tayari sema ndio tufanye kazi.
Ndiyo mtaalamu, nimekubali.
Hayo ndio maneno ulitakiwa uongee toka mapema binti yangu, tusingecheleweshana mpaka sasa hivi. Subiri kidogo binti yangu nikuonyeshe. Shika panga hili. Shika.
Kuchoma chini ili mwanao afariki kulaliko. Nahitaji ufanye kazi hiyo mapema ili tumalize kazi, sitaki kuchelewa. Unaweza kuchoma, nimekusubiri binti yangu, chome tumalize kazi haraka. Choma binti yangu, nakusubiri, sipendi kuchelewa katika kazi zangu mimi. Choma! Mfanya kazi haraka, sipendi kusumbuka mimi, nataka tufanye mambo mengine, nina haraka sana binti yangu. Choma!